Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, tunakutana tena katika mwendelezo wa darasa zetu hizi za adhkar na dua pamoja na mada mbalimbali tofauti tofauti ambazo kwamba tunazileta katika chaneli yetu hii. Leo tena walillahi alhamdu, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tutakwenda kuangalia faida za mboga au mti wa mboga. Kila mmoja anajua na wengi sana tutatumia kwa ajili ya mboga, wengi wetu tuufahamu hivyo, lakini leo tunakwenda kukupa faida zaidi ya zile ambazo wewe unazozielewa katika tunda hili la mboga au mti huu wa mboga. Una faida kubwa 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 sana ambazo leo tunakwenda kukupa siri zilizomo katika mti huo wa mboga. Na kabla hatujaanza kuleta siri hizo, ni vyema basi niwaombe wale ambao bado hawaja subscribe wa subscribe, ili mradi kwamba kila darasa ambayo tutakuwa tunaileta basi atakuwa mtu wa mwanzo kupata darasa kama hilo na kupata faida na mada mbalimbali ambazo kwamba tutakuwa tunazileta. Lakini wako baadhi ya watu mara nyingi wanapiga simu kuulizia, bwana shekhe, bwana jina lako nani? Wengine waita Msimbu. Basi sasa hivi nitakuwa nawafahamisha kwamba jina ni Ustadh Ali Othmani, na yule ambaye anataka kuuliza maswali yake kwa njia ya private basi anaweza akauliza kwa njia ya WhatsApp, na WhatsApp namba ni 0740 50 35 0740 50 34 mwisho 54. Hiyo ni Vodacom. Kwa hiyo kwa yule ambaye ana maswali yake ya private basi anaweza akaleta katika hali na mtindo kama huo. Lakini leo tutaenda kuzungumzia mti wa mboga, faida zake na nini unasaidia katika mwili wa mwanadamu. Kwa hiyo ni vyema ukasikiliza kwa makini, na ikiwezekana basi chukua hata daftari ili uziandike zile nukta za muhimu kabisa uweze kuwa nazo. Kuna maswali ya private unaweza kuuliza kwa namba hiyo, lakini kama swali lako la kawaida basi liache hapo chini, tutakuja kulijibu swali lako hilo. Lakini usiache kulike. Mara nyingi wale ambao wanaolike wale, mimi nikiziangalia zile najua kumbe watu wanapendelea sana tulete elimu kama hizi na tulete faida kama hizi. Like zikiwa chache tunajua kwamba watu kumbe vitu hivi hawapendelei, wanapendelea vitu hivi, ndio tunaviangalia sana katika darasa ambazo kwamba mara nyingi nazitoa. Kwa hiyo basi kila yule ambaye atasikiliza darasa hili basi ni muombe asiache kupita hivi hivi, basi agonge hapo like kidogo tu hiyo kwamba nimepita na nimeshaelewa darasa hili inshallah. Inshallah tuingie katika darasa letu sasa, na nikueleze sasa faida hizi za mti huu wa mboga, na inshallah kama utakuwa na hoja, utakuwa na maswali, unaweza ukaja ukayauliza. Tuanze na faida ya kwanza kabisa ya mti huu wa mboga. Faida ya kwanza kabisa ya mti wa mboga. Faida ya kwanza kabisa ya mti huu wa mboga, ile tunaichukua ile mizizi yake, mizizi ya mboga. Hii mizizi unakwenda unaikausha, unakwenda unaikausha. Ukishaikausha unaitia katika maji, yani ukishakausha tayari unatia katika maji ama unatia katika mafuta ya kujipakaa. Alafu nenda sehemu yoyote ambayo kwamba unahisi hapa pana washirikina, unahisi hapa pana wachawi, unahisi pana watu wabaya, au pengine kuna watu wamekukalia kikao cha ubaya. Kioga hii shekhe wangu ikifika pale, alhamdulillah. Usidharau shekhe, hii miti Mwenyezi Mungu ameiumba hii ina kazi kubwa sana. Iko miti zaidi ya 1000 yenyewe ni tiba, ni dawa shekhe. Ukioga hii walillahi alhamdu, huna haja ya kufanya chochote na husemi chochote cha kishirikina. Wewe chukua tu mizizi ile ikaushe, tia katika maji, alafu nenda kaiogee mizizi hiyo ya mti wa mboga. Kama kuna sehemu labda watu wamekukalia kikao, ama kazini umekalia kikao kwamba wewe ufukuzwe, au unakwenda sehemu nahisi hapa pana wachawi, pana washirikina, ukataka kujiepusha na mazingira hayo yasikutokee, basi oga mzizi huu wa mboga ukaushe, alafu nenda katika maji, nenda kaogee basi utaepushwa na hali hizo ambazo kwamba nilizozisema hapo. Hiyo ni faida ya kwanza ya mti wa mboga. Lakini faida ya pili ya mti huu wa mboga, unaleta mvuto katika mwili. Kuna baadhi ya watu wana nuksi, na tunaposema nuksi hapa maanake ni kivuli cha jini. Kivuli hiki mtu kama anapigwa nacho akawa nacho, basi tumekieleza katika darasa zetu za nyuma kwamba kila kitu chako kinaharibika, mambo yako mengi yanaferi, unachofanya kinaferi, yani kila lile ambalo unalifanya huwa halifikii mwisho. Biashara zinaporomoka, tena muda mwingine zinaporomoka kwa kasi sana, na ukijitahidi kupanda hauwezi kupanda tena. Sheikh, tumeeleza njia za mbalimbali za dua, mtu kufanya dua kwa ajili ya kuondosha hali kama hiyo, lakini leo sasa ninakupa njia rahisi ambayo kwamba unakwenda kuchuma tu mwenyewe na kufanya. Na hii njia ninayokupa hapa hii, wala huna haja kumtafuta shekhe, kumtafuta ustadhi, yani wewe mwenyewe tu unakwenda unachuma na utafanya hivi ambavyo ninavyoelekeza. Mti wa mboga uchume maua yake, yani achume yale maua yake. Ukisha yachuma tayari yale maua, nenda kayakaushe yale maua. Ukisha yakausha tayari, basi yatie katika mafuta ya kupakaa, alafu tumia kujipakaa tu katika mafuta yako, ama tumia katika maji, unakwenda kukoga. Lakini kupakaa kama mafuta ni bora zaidi kwa mtu ambaye ana nuksi katika mwili wake. Nuksi nimesema ni kivuli cha jini ambacho unacho katika mwili wako, basi katumie katika mazingira hayo ambayo nimekueleza, na hiyo hali itaondoka wewe katika mwili wako. Nimekieleza katika darasa za nyuma zilizopita kwamba hii inakuwaje au hii mtu inampataje. Nimesema ni kivuli cha jini, na hizi mara nyingi mtu anazipata kwa njia takriban nyingi tu, lakini nilizieleza njia nne. Njia ya kwanza, mtu anaweza akapata hii kwa tendo la ndoa. Kwa maana mwanamume ya mwanamke akaenda kuingia kwa mwanamke ambaye ana hali kama hiyo, alafu yeye akaenda akafanya naye tendo la ndoa, basi anaweza akapata nuksi katika hali kama hiyo. Nyingine anaweza akapata kama ameruka vitu vibaya katika njia panda. Mshawahi kuona njia panda, kuna baadhi ya watu wanafikia vitu vyao. Utakuta pengine kuna hirizi, kuna viungu, kuna mayai, kuna nini, akaviruka mtu vile, anaweza akapata vitu kama hivyo. Na njia nyingine kwa ajili ya kubadilishana mavazi, mtu kavaa nguo yake hajaifua, umeenda na wewe lazima umevaa. Ziko njia nyingi ambazo hizo ni chache ambazo kwamba nimezieleza. Kwa hiyo unaweza kutumia mti wa mboga kwa ajili ya kuondoa hali na mazingira kama hayo ambayo kwamba tumeeleza. Lakini vile vile mti huu wa mboga mtu anaweza akautumia punje zake akanywa kama juisi, yani akaukamua ule, alafu ile juisi yake akanywa, mtu ambaye anasumbuliwa sana na presha ama mtu ambaye anasumbuliwa na vidonda vya tumbo ama sukari, anachukua ile anaikamua juisi yake anatia katika glasi, alafu atumia kunywa, na asitie chochote, anywe yenyewe kama ilivyo vile vile. Yani inasaidia presha, inasaidia vidonda vya tumbo na wale ambao wenye tatizo hilo la sukari au wale ambao matumbo yao yanawauma sana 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 chini ya kinena, yanasaidia katika hali na mazingira kama hayo kwa mtu atakayetumia mti huu wa mboga. Tunaendelea kuelezea hizi faida zake, faida nyingi sana. Inshallah zichukue hizi faida, nenda kazifanyie kazi. Zichukue hizi faida, nenda kazifanyie kazi. Tumeeleza faida takriban nne. Tumeeleza faida takriban nne za mti huu wa mboga. Cha msingi wewe sasa, nenda kazifanyie kazi na uone maajabu na hali hiyo ambayo katika mwili wako ipo na itaondoka biidhnillahi taala. Lakini haya yote haya unayoyafanya haya, mtangulize sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usije ukauamini mti zaidi ukamwacha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nimekupa hizi faida, nenda kazifanyie kazi, nenda katumie hizi, alafu uje uone maajabu na muujiza wa mti kama huo inshallah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.